Mjomba.
Ehe, niambie.
Vipi?
Safi, habari za leo?
Da, freshi. Za huko.
Safi, vipi za nyumbani?
Da, kule freshi.
Eh. Eh.
Mjomba, mi hapa nimekuja kukuomba,
Umekuja kwamba nini?
nimekuja kuomba nani kibarua cha bodaboda, kibarua.
Boda boda.
Eh. Yaani nataka unipe pikipiki ile pikipiki yako nikafanyie bodaboda tupate hela mimi na wewe hapo.
Eh.
Mimi na wewe hapo kazi ya nani ya bodaboda hiyo. Nimekuja kukuomba wewe hapo pikipiki.
Yaani nikupe pikipiki ukafanyie kazi ya bodaboda?
Eh, nikafanyia kazi ya bodaboda nduta.
Sasa bodaboda si unajua mimi nafanya kazi za shambani?
Hiyo.
Si unajua mambo ya bustani? Sasa shughuli nyingi za shambani nafanyia na ile bodaboda. Sasa inakuwaje sasa nikikupa?
Tutapata nduta mimi na wewe eh. Bodaboda hiyo inavyolipa.
Na uhakika?
Eh.
Hii hali si unaiona ilivyo?
Hali hapa hata kama ingekuwa hivyo sio kwa kubishana na bodaboda. Bodaboda ina hela mjomba. Eh.
Sasa huo mtihani sana. Sasa hii pikipiki mimi natumia mishemishe za shambani na mambo mengine. Wewe mwenyewe kazi zangu si unazijua za bustani. Sasa pikipiki ndo inatumika sana. Sasa unaponiambia nikupe tena sijaelewa hapo tunafanya.
Mjomba, mimi nakuomba, yaani wewe najua kazi zako za huko shambani, lakini nisaidie mimi, hali sio nzuri mjomba. Wewe niangalie tu mimi hivi jamani, kweli hivi inaonekana kama wewe sio mjomba wangu, na wewe pikipiki ile pale unayo. Nikamwombe mimi pikipiki ile pale tupate hela, na mimi hapa pengine naweza nikabadilika hela nikasaidia na mama yule nyumbani pale.
Si.
Eh.
Pikipiki unaweza kuendesha?
Mimi huyo kwanza nani? Mimi noma. Mimi naendesha pikipiki kwa fujo. Eh, kwanza nani? Wa kunichezea mimi mjomba mimi kwanza
Tulia kwanza. Tulia kwanza, mambo ya fujo hayo sasa inakuwaje sasa? Kwa hiyo ina maana nikikupa pikipiki utaendesha kwa fujo?
kwa fujo, yani kuweza huko.
Umewahi kuendesha pikipiki?
Ndio na kwanza wewe ndio pikipiki ndio ile nikesema mimi hiyo ile pale kwanza nani? Nikaichukue.
Ah, tulia kwanza. Ile pikipiki ipo.
Mimi huyo.
Leseni unayo?
Leseni yani? Mimi nataka pikipiki sio leseni.
Ukipata abiria kwenda mjini utaendaje?
Nikipata abiria kwenda mjini naenda naye, nikiona polisi wale naingia vichochoroni. Wewe si tunavyokwepa polisi kwanza nani boda boda hao. Eh. Eh. Ngoja mimi nikatafute 200 200 tugawane.
Lakini nikikupa pikipiki haitakuwa mambo ya ujomba.
Kazi kazi. Yaani hapo hakuna mambo ya ujomba tunayaacha huko. Hapo mjomba huyo. Yaani nifanye kwamba mimi hapo nionekane sikujui.
Sasa utakuwa unaenda kupaki wapi? Kijiwe hapa hapa au utaenda mjini?
Ah, mimi napiga hapa hapa. Hapa panalipa.
Leo na uhakika utapata?
Hapa na uhakika asilimia kubwa.
Umeulizia wale wenzako kwa bosi wanapeleka shilingi ngapi?
Nimeulizia kila kitu.
Wanapeleka shilingi ngapi kwa siku wale wenzako?
Siku 15,000 tu.
15,000.
Eh, 15,000 hii ya Nkwala hii mjomba.
Sasa una uhakika utapata 15,000?
Mjomba, mimi nina uhakika akili mchanga huu akili tunapata hela. Kwa hiyo mimi 15,000 uhakika wa kukuletea upo. Wewe ukinipa tu kazi.
Kila siku 15,000.
Eh.
Una uhakika itapatikana 15,000?
Mjomba. Nikitoka tu Lukuledi mpaka Chiwale tayari nimeshapata hela 15,000 ya kukuletea wewe hapo. Hela hiyo hapo inafanya kupatikana.
Sasa sikia. Mimi wewe mjomba wangu.
Ndio.
Damu yangu kabisa wewe.
Sana.
Mtoto wa dada.
Kabisa.
Sasa huko sio unapeleka 15,000 kwa siku hesabu?
Eh, hii ya Nkwala hii.
Mimi usiniletee 15,000.
Je.
Nakupunguzia.
Ah.
Natoa 5,000. Uniletee 10,000 kwa siku.
Kwamba mimi hapa nikuletee wewe 10,000.
10,000 tu. Sio 15,000.
Ah, mjomba hiyo. Yaani mjomba, mimi kwanza nikasema mjomba wangu yule ninavyomkubali kwanza anapotupia. Yeye lazima tu aninogeshe. Ndio wewe una 10,000 hiyo mjomba.
10,000 tu.
Kwanza nikitoka hapa tu nikipiga bodaboda mpaka Chiwale nikirudi huku 10,000 imepatikana. Yaani wewe usikonde. Yaani hata kabla tu haijafika saa 4 mimi 10,000 nimepata.
Na masharti yangu mimi. Mimi sitaki uniletee hesabu sijui kusanya ya wiki, hapana. Mimi nataka kila siku uniletee 10,000 ili tusigombane mimi na wewe. 10,000 tu.
Kama 10,000 mjomba basi.
Tusije tukaachana ujamaa hapa.
Ah.
Ukaja kunigombanisha mimi na dada yangu.
Mambo ya nduta.
Tukaachana ujamaa, mambo ya hela.
Ndio.
Basi sawa, miwe damu yangu siwezi kukutupa.
Ah, kwa hiyo umenikubalia.
Kesho asubuhi inabidi uje.
Ah, mjomba mimi nashukuru kabisa.
Wewe kesho asubuhi uje, mimi nitakupa chombo.
Sasa
Nenda kajiandae, asubuhi njoo nikukabidhi chombo.
kesho ninavyotaka nije, ninavyotaka kujisugua, ninavyotaka ning'ae.
Lazima uwe msafi. Hii nani mambo ya kuvaa vitu kama hivi nini sio.
Kwanza wewe mwenyewe unanijua, mimi nataka niwe kama ulivyo kwa wewe hivyo, ning'ae kama hivyo.
Kajiandae. Boda boda lazima awe msafi.
Kwanza mimi sinawaona.
Sawa?
Lazima uwe safi na mimi mwenyewe nanirogea unavyong'aa.
Sasa wewe si ndio hivyo. Basi hamna shida, wewe nenda kajiandae.
Mjomba, ngoja kwanza utanikubali. Jamani, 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 ninavyotaka kuikimbiza mimi hiyo mjomba mwenyewe utanikubali.
So mambo ya kukimbiza sasa, utapata ajali, utakufa, utatuliza.
Ah.
Uendeshe kwa utaratibu. Wewe nenda kajiandae, asubuhi njoo.
Ah, kumbe watu wanakufa.
Wanakufa. Asubuhi wewe njoo.
Ah.
Asubuhi mapema sana njoo nikukabidhi chombo.
Basi haina shida mjomba, we ngoja tu mimi niende huko mimi kesho mapema.
Basi sawa.
Mapiko osha yale huyu hapa.
Basi sawa, nenda kajiandae.
Kwanza
Asubuhi mapema wewe njoo chukue.
no, nataka oza mjomba huyo. Ah, mjomba.
Ehe.
Niambie mjomba.
Safi, habari za asubuhi.
Ba, fresh tu amani.
Karibu hapa, bora ulipokuja mapema hapo kwanza. Tupige vitu hivi tule ukuku kwanza, uwahi kazini.
Hamna mjomba, mimi utanichelewesha. Mimi nimekunywa uji nyumbani huko mapema, nimeamka saa 11.
Mjomba, usiende kazini wakati una njaa.
Mjomba, mimi nimekwambia nimekula.
Usiwe na haraka, chombo hiki ninakupa, ninakukabidhi leo.
Hatari, nimeamka mapema nikasema hapa mjomba naweza kukuta amejimia shambani yule.
Ndio maana nikakwambia shangazi yako aweke mwingi, kwa sababu wewe nilikuwa najua mjomba unakula.
Mimi sitaki upupu mjomba, mimi hapa nawahi abiria, sasa hizi ndio muda wa abiria.
Sema na wewe matata matata wewe. Kwa hapo sasa hivi umejipanga.
Hapa mimi niko follow au mjomba unaniona mjomba hapa.
Sasa mbona unavaa tena viatu vya kupasuka, kiatu nani kidole kinanichungulia?
Sasa wewe hiyo hapo ndio siku niliofuzu kwenye boda boda hiyo. Mteremko pale nikaja kuangukia kwa mandogo pale. Mandogo wale mapacha wawili wasi unawapata nikiwa kebenja ndio niliangukia pale.
Na mtu wa mayo.
Bwana. Yaani ndio siku niliofunga leo mimi nina hatari.
Kwa hiyo hii ajali.
Hii hapo ndo ajali, yaani hiyo ndo ajali kubwa iliyonikuta mimi toka nimeanza boda boda.
Ndio kapasua kiatu. Basi hamna shida. Sasa hii hapa hii. Hii element.
Sasa hii yani
Hii element. Kofia ya kuvaa kwa ajili
mjomba hii wewe hii na kwa kadishi mia nini?
wewe ulipata ajali huko. Sio dishi, vaa hii, yani hii ukivaa inakusaidia ukipata ajali ili kichwani usiumie, vaa.
Ah, kwa hiyo hapa nikivaa siumii kichwani.
Haumii kichwani.
Basi haina noma. Ao. Hakika. Sasa mjomba, wewe umeichukua wewe?
Ndo nataka nikupe hapo bwana.
Ah, unataka unipe?
Hapa sasa ninakukabidhi.
Asante. Kwa hapa fresh hapa mjomba.
Hapa fresh sasa. Washa kuna nini? Washa kwanza ili tuone.
Oya.
Tulia kwanza, tulia kwanza, tulia. Zima kwanza.
Nini tena?
Mbona moto mwingi we pikipiki unajua kweli? J Lanzi.
Yapo nachelewa, unanichelewesha mjomba.
Sasa hapa unaweza ukatia gia ukapaa.
Nani?
Moto umezidi kwa mwingi huu.
Wewe mimi nawachukua mpaka abiria wa mbinguni. Kupaa huko sitakuwa kuna wengine nawapeleka.
Tulia basi, taratibu taratibu, haya washa kwanza.
Yaani mjomba yeye anataka kuni. Nini wewe tulia mjomba.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja.
Sio na wasiwasi na mimi wewe, hii nimefaa kuisomea.
Mbona kama pikipiki hujui J Lanzi inakuwaje?
Nani? Mimi mjomba nimekwambia hii mimi ndo yani habari yenyewe abiria wote nitakuwa nachukua mimi, mimi najulikana.
Sasa mbona moto unakuwa mwingi inakuwaje?
Unakuwa mwingi vipi? Hii wamebalance wazungu, moto sio mwingi wa size huu.
Basi taratibu taratibu mjomba, taratibu mjomba.
Haina shida mjomba. Tatizo unanichelewesha.
Sasa
Ah. Yaani mjomba unanichelewesha ndio shida hiyo.
tulia bwana, taratibu taratibu.
Haina shida mjomba.
Moto mdogo mdogo, tia moto mdogo mdogo. Piga kiki ya kaza mguu, kaza mguu. Mimi nimekuambia pikipiki haujui.
Mjomba mimi mbona wewe mimi najua hii mbona
Sasa mbona pikipiki haiwaki?
basi hapa mjomba labda nani itakuwa nani, ngoja tupunguze upepo, itakuwa nani leo. Shida ipo kwenye upepo.
Sasa kwa pikipiki haiwaki ndio upunguze upepo?
Itakuwa upepo mwingi mjomba.
Kwa ukipunguza upepo itawaka?
Itawaka. Hizo
Tulia, tulia wewe, kumbe wewe pikipiki hujui.
nani?
Si unaona waya huo umechomoka. Si waya wa plug.
Unaona sasa? Ah.
Wewe mambo ya upepo unaosema upepo vipi?
Mi nilijua tu hii hapa lazima itakuwa tu kuna ngolo wanje.
Sasa wewe hivyo unasema tupunguze upepo.
Unaona sasa?
Wewe pikipiki hujui, washa hapo.
Ah. Hapo
Moto huo fresh.
hapo fresh.
Hapo nenda. Madereva mwaka huu. Sijui kama kutakuwa na usalama huko kijiweni kwenyewe na kazi yenyewe. Ngoja tuone.
Karibu dada.
Haya, poa, mambo za kazi.
Fresh. Nashukuru Mungu.
Naomba nipeleke hospitali mara moja.
Ah, hospitali haina shida.
Eh.
Karibu mjomba.
Haina shida mjomba. Vipi mjomba?
Safi. Habari za jioni.
Da, fresh amani.
Safi. Habari za kazi?
Mjomba, kwa kweli kazi nashukuru Mungu inaendelea, lakini nimekuja kidogo naoja.
Ndio. Hoja gani tena? Unaomba nini tena?
Na nilio nimekuja kukuomba hapa.
Kama gari sina, unataka kuomba nini tena?
Sio mambo ya gari. Hii pikipiki.
Nikupe iwe yako moja kwa moja.
Mjomba, hela ile ulionitajia ile nyingi. Yaani mimi kila ninapojaribu hivi nikikaa hivi naona wananiosha tu, watu wananipiga mswaki tu, wanapakia wenzangu wale, hapo mimi naonekana tu sipati abiria. Yaani hali mjomba ngumu, inabidi unibadilishie hela hiyo, hela mjomba ulionitajia hii nyingi.
Kwa lengo nikupunguzie.
Ehe, wala
Si nimekupunguzia J Lanzi kutoka kwenye 15,000, nimekuambia uniletee 10,000, 10,000.
ndio nipunguzie tena. Che, ndio maana nikasemaje, Mimi hapa nimekuja tena, usinichoke mjomba wako, unisaidie mimi hapa sipa, yani sijui kwanza mimi sitaki tena mjomba, hii mimi sitaki.
Sababu gani?
Inanikaba na hii inawezekana inaniachisha mimi kupata hela hiyo.